Pendwa, kwa tafakari hii leo hii mchana huu tunakumbushwa kutenda mema, kutenda mema, kutenda mema kusikopungua wala kuhesabu umetenda mangapi, ukarimu usiopungua wala kuhesabu umejaliwa mangapi, kwa maana Mungu mwenyewe naye anatujalia kila siku na kila nyakati kadri sisi tunavyoomba. Lakini katika kutenda huko anasema vile wewe unavyopenda utendewe, utendewe matendo yale yale, yani vile unavyopenda wewe warudishie na wengine vile vile. Lakini kuna uchaguzi wa njia mbili. Nasema kuna njia nyembamba na njia pana. Unapotafakari, lakini kusoma Injili ile ya Yohana sura ile ya 10 aya ya 9, Yesu anasema mimi ndimi njia iendayo uzimani, anaingiaye kwa mimi ataokoka. Anayeingia kupitia kwake Kristo. Na kwa kusema hivyo, leo hii kwenye Injili hii ya Mathayo anatoa mfano huu wa njia mbili. Njia mbili, unafikiria njia iliyo kubwa imeelezwa wazi tu kwenye Injili hapa. Anasema ina watu wengi na watu wengi, watu wanaiona tu namna ya kupita ni rahisi. Njia nyembamba watu haioni kwa sababu imesongwa, imefichwa fichwa. Na katika kufichwa imefichwaje? Na Yesu ukisoma Injili ya Luka sura ile ya 13 aya ile ya 24 anasema jitahidini, anasisitiza kabisa, jitahidini kuingia kupitia katika njia nyembamba. Injili ile ya Luka sura ile ya 13 aya ile ya 20 anasisitiza jitahidini. Kumbe sasa tuache ile njia kubwa tufate hii njia ya nyembamba. Lakini mimi nilikuwa nakumbuka kuna mmoja yule anaimba wimbo ule anasema, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele ya Mungu, siku hiyo inakuja. Yaani kwa kusema hivyo tu kila mtu unajua mpaka sasa hivi wewe unapotembea hapo uko kwenye njia unayoiona rahisi ni ipi? Njia pana au nyembamba? Mizigo vile uliyoibeba hivyo ndio utakavyoenda na ndivyo utakavyohesabiwa. Lakini mizigo hiyo inaweza njia iliyo nyembamba ukiwa na magunia mengi utashindwa kupita, nitashindwa kupita kama padre, kama sister atashindwa kupita. Kila mtu anaweza akashindwa kupita. Kwa maana yahitaji mtu awe anafaa kwenye njia hiyo. Unyenyekevu, upendo, bila kuwa na kiburi, tamaa na mambo mengine yale yote tunayoonywa, yale yanakufanya wewe uwe smooth na upite kwenye hiyo njia nyembamba vizuri bila vikwazo. Njia pana ni free tu. Wewe beba kila kitu unachopenda hapa duniani na kwenda na kila kitu, utakuta njia pana ni rahisi. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiyatafakari hayo, Mwenyezi Mungu atuunde upya, atujalie baraka zake tunaposali, tuendelee kumtafuta yeye kwa bidii, na tunapomuomba atubariki na tujalie neema zake. Tumsifu Yesu Kristo.